Na baada ya hapo sasa tumeongelea klabu gisi ulienda unachezea timu ambazo ulianza unachezea. Timu ya taifa ya Intamba mu Rugamba inasemekana kama uko baadhi ya washambuliaji au unaweza kuwa hata mshambuliaji wa kwanza wa timu ya taifa aliweza kuifungia mabao mengi. Timu ya taifa kwanza, kabla hatujafikia hapo, timu ya taifa ya Intamba mu Rugamba ulifungia mabao mangapi? Ulicheza mechi ngapi?
Machi nilicheza ni nyingi kabisa, ni kama machi kama sikumbuke vizuri ni kama 30 na ngapi, 34. Ndio nakumbuka hivyo.
Na katika hizo mechi za 34 au na zaidi ulifungia timu ya taifa ya Intamba mu Rugamba mabao mangapi?
Mabao zenye mimi nakumbuka, bosi change mamachi poko nyingine mamachi zina sababu wa mikale tulifunga funga mingi. Zinakumbuka ni goli 18 zenye mimi nakumbuka. Lakini kama utafuta Tunga Boss Taxis anakuwa iko nazo zote. Jula ambazo sasa tulikuwa tunamaliza iko na kubeba bana, unakumbuka niko na ngapi, anaandika. Unasema bana ni hivi na hivi. Ule ambazo alikuwa anavijua vyote.
Wengi wanasema kwamba mshambuliaji Fiston Abdulrazak ndio mshambuliaji wa kwanza ambaye ana mabao mengi. Ni kweli? Anaweza kuwa anakuzidi?
Hapo sione kweli. Kwa baba Petit wote unakuya okay, ule Petit alikuwa mwaka jana bien. Lakini sione kama anaweza kufikisha zile magoli, si labda muulize wengine wa journalist wewe wanajua hizo magoli.
Anaweza kuwa kama sikusahau, anaweza kuwa na idadi ya mabao zaidi ya 20 kama sikusahau.
Kama ni 20 labda hapo sikumbuki hata hiyo 20, labda anaweza kuweko mbele. Lakini mimi nakumbuka 18 zangu mimi nazikumbuka vizuri sana kutoka sisi.
Na katika timu ya taifa Intamba mu Rugamba umecheza na wachezaji gani?
Unaona ile wakati sisi mimi nilikuwa niko amateur nacheza me hata bakikuya ataka gani anatoka kwa Juma palikuwa nikawa wataka kwa mingi, palikuwa Budi Bernard alikuwa anacheza Ghana, palikuwa Mandela alikuwa anacheza kama ni Belgique, palikuwa Juma Mosi, palikuwa ataka mingi na palikuwa na programu hata na nani akuje Nonda
Nonda Shabani
Lakini hata wakuje wale wote bataikala kupa pale mimi naanza pale juu sikuwa naona mwenyewe mwanaweza kanianzana kweli, sikuwa naiona kabisa.
mbele yako. Na tukienda sasa leo umemaliza kariera yako, tumekuona leo umekuwa na timu kama ni Scorpion, ilikuwa vipi kwanza idea ya ile timu yako uliiunda vipi?
Kwa kiukweli hiyo timu haikukuwa yangu. Ilikuwa timu ya Fana kwa Vitaro. Alikuwa tu Cheminose, kwa na Kinga kwa Kilema. Ndio alikuwa president wa hiyo timu. Bo hapo akaniita, Wembo, wewe nisaidie. Kama nikusaidia mimi niko na equipe, nikamwambia okay, takwenda kufanyisha entraînement saa 8. Saa 10 mimi naenda kufanya entraînement mu Vitaro. Okay, tukasikizana vya kuna probleme namfanyisha entraînement papa naenda mu Vitaro. Ikafikia wakati bikamshinda. Ikafikia wakati ikamshinda sana, mimi kaona hakuna gisi nitupilia watoto. Ifo niendelee na hii timu. Sana endelea na ile timu, Kimbu yake anipita nyuma ya mgongo akaenda akaiuzisha. Akauzisha ile timu kwa jamaa mmoja iko na yeye kwa mambo ya vitafana, sio hata mambo ni mwanakoti. Alikuwa anaitwa Rishari. Rishari akaiuza. Kisha Rishari naye akauzisha kwa nani? Kwa Aigle Noir, akafika naenda Canada. Kwenda Canada ndio nikasema acha naweza kufanya vyangu. Ndio nikaanza sasa timu yangu na mimi mwenyewe sasa.
Ulianza na wachezaji gani? Ulianza na wachezaji gani?
Ndio nilianza na ile generation ya mbele ya baba kina Karebe. Ndio nikaanza na academic sasa, acha nifanye academic yangu. Ikaletea hata academic Wembo Sutche, ndio ya academic Wembo Sutche.
Ukaita jina ile ile Scorpion.
Ilileta hata tatizo kushona tena madam yangu jua unapoteza franga mingi nini unafanya nini be, lakini nikamwambia siwezi kutupa watoto. Nataka kesho yake nione pete na kuvuta chini yangu. Nataka Burundi wasinita yake.
Ndio hapo sasa ulikuwa na wachezaji kama ni wachezaji gani hasa wewe unaweza kujivunia kwamba hawa ni wachezaji mimi ndio niliwapika wakaiva, leo wamekuwa wachezaji wakubwa, wamekuwa wachezaji wa timu ya taifa ya Burundi.
Ndio pako baba Mukunzi Anike ni wengi ni hapa ni bala. Pako Mukunzi, pako generation ya Mukunzi Anike
Yannick anacheza Rwanda, yule mchezaji wa Rwanda.
anacheza hata mafupi ya Rwanda iko so.
Yule si Mrundi kweli?
Ni peti wa hapa Bwiza. Ameanza hapa Bwiza.
Namkumbuka ngali mdogo alikuwa mnene mnene sana. Inaonekana
Na kwanza kwangu kabisa alianza kwa Kakenge. Alianza kwa Kakenge wakati nenda kulomba transfer kwa Kakenge kana msarau.
nakumbuka.
Eti Wembo huyu nako kulomba transfer beba bure.
Ya unene nini?
Unasikia Kakenge akisa Petini nikamsuka sana kwa jue Kakenge tena bana. Sana uona pata nikamwambia na mimi sikupata Petini nimemfungulia njia nikampa apege. Njoo hivyo ilipita ule Peti leo hivi ni Grand Star, Rwanda ni mchezaji mkubwa kabisa.
Mchezaji mkubwa Rwanda. Na mnaongea na Yannick.
Bon, kwa hivi atungi pale mbele tulikuwa tunaongea, lakini kwa hivi
Na kinyume na Yannick ni mchezaji gani mwingine, wachezaji gani wengine?
Pako Bigirimana Isa alipita.
Walcott.
Walikote pako ba generation ya Bonfils Karebe. Bo mimi natabe walipita. Njuni ketana na wewe balitoka pako sa huyu nani Abasi anaitwa nani?
Shimirimana basi.
Abasi. Ni petit mwenye hivi kila siku hata nikufundisha simu hapa anapasha kunisalimia. Ananiambia kama mimi leo niko joueur ni wewe. Nilikuwa nacheza kinama, si nilikuwa si afanya entraînement. Akisa nakuya kwako, leo nitokea kwa joueur. Kila siku akiamuka sel joueur anapasha kunisalimia ni ule petit.
Ndio.
Jo ana reconnaître bana ni hata kama sikuanza pale lakini pale ndio nilikuwa kwa iko joueur.
Na baadhi ya watu wanasema kama Ndayishimiye Yusuf Nyange pia alipita kwako, ni kweli?
Vizuri sana. Vizuri sana bona yeye ni hivyo. Hata jana tulikuwa tunaongea, hata juu sasa tunaongea sasa zaidi. Na njoo hakugawia sana. Ifahamu mwaka mmoja kama na nusu kumchezesha tu ekipe zote za Premier Division za kumgombania. Bwana unipatie mimi, unipatie mimi, unipatie mimi. Unaona njoo petit. Na yeye anafika naona bana chance yangu nilipata wapi? Wakati nafika kwa wapi? Ule naye akifika anapasha kuni. Hataki kuwa kula kimaliza match ananiambia vile nimaliza match tumefanya hivi na hivi. Nyange vraiment iko bien.
Kalebe je?
Bokarebe ni petit mwenye megana mjua. Juu mwenye ni msuka komba nyingi. Ule sasa njoo zero. Kwanza kumfundisha zimisha kabumbu, pasia, me alikuwa na tala na hakukuwa titileka pa mkipe yangu.
Alikuwa benchi.
Alikuwa benchi. Wakati tunacheza finale ya KD, sijui kisi nilala usiku. Juu mimi napanga liste usiku ndio naangalia. Karebe leo utaanza match, Bafeli alikuwa anaanza Bafeli kwenda nje. 15 minutes kapiga goli na njoo tukashemi hakucheza 3e, hakucheza 4e, Inter tayari tena wanapata 400,000 hivi.
Ndio mpaka Interstars.
Akapeta akachanganyikiwa mkichwa. Sasa zifanyisha nini? Akastuka hizo fulani nikamwambia wewe tulia kwanza unampata baba kwako tafungua konti. Sasa kufungua konti utapata zingine za kuweka. Unaona pesa akaanza ku jo akapata bahati akaenda hivyo Premier Division. Ula kucheza 3e au 4e karibu.
Na nikizani ni hao hao ni Bigirimana Isa, Ndayishimiye Yusuf Nyange, Yannick Mukunzi pamoja na nani? Pamoja na huyu Kalebi. Ndio wachezaji hao wanaweza kusema ulijivunia wewe. Wakawa wachezaji wako.
Ni hapo kabisa.
Hata Abasi pia.
Na basi hata huyu yuko na Mongo huyu nani, huyu mwingine mweusi ni nani?
Kirungo.
Kirunga yeye kana alipita hapa kwangu.
Kirungo alipita kwako.
Alipita hapa mtoze mdivision kwanza ni kwa msuka. Mpaka pita naenda.
Na wachezaji hao tumeona leo hivi wana maisha mazuri, japokuwa si zaidi, lakini wana maisha mazuri kama wachezaji wa kiprofessional. Je, wana msaada kwako?
Hapo ndio kazi sasa. Kimsaada iko sasa tunaongea nini wanakuja. Sasa vile ile match iliisha.
Wanakukumbuka kweli? Machi ya Inamba.
Inama hapana hii ile nyingine ya mbele ilikuwa ni okay Mauritania.
Mauritania. Tulifunga 3-1. Tumeona wanakuja kwako.
Siwezi sema kwa ndima peto kachomoka pa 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 okay wakakuya wakaongea wajuege mkuye ba bana mwe wajuege leo kama si tuko hivi. Ni huyu mumusikie biana sema hivi hivi bakatoa huyu saa ile saa mili akapatia watoto. Sasa tu hapo pale hakuna kingine kweli.
Naam, katika karia yako ya mpira wa miguu, ni kitu gani hasa wewe kiliwahi kukufurahisha zaidi?
Kunifurahisha kama nini?
Katika soka yako, maisha yako ya soka, ukiwa uko uwanjani, katika ile kuishi na wachezaji wenzako au katika maisha yako ya soka, ni kitu gani hasa wewe kiliwahi kukufurahisha ukasema hichi kitu kinanifurahisha sana, sitakufa na kisahau katika maisha yangu?
Kitu kwa kunifurahisha ni wakati nilikuwa Elmereki. Elmereki ya Sudan tunaenda kucheza Riyadh.
Kuna timu ipi?
Elmereki.
Ulikuwa kuna timu ipi? Ulicheza Elmereki, ulichezea?
Nilicheza Elmereki. Tulikuwa mie, Blaise, Babingwa na Kingi Baresi tunaenda 4 joueurs Elmereki. Après kucheza ile match nilifungaga goli yenyewe sita sawa. Sasa tunamaliza match, nilionaga majeste yenyewe nilikuwa sijaona kukwetu. Yaani likala tu hivi wa $50 wa 100 wa mkuleta. Yaani njoo kitu ninafika naona hivi na hiki kitu kinifurahisha kupitia mpira kabisa. Ni kule.
Na kitu ambacho wewe kiliwahi kukuuzi kikakuuma mpaka leo unasema kwamba hichi kitu sitakufa na kisahau ni kitu gani?
Kumpira. Hapa kwa niko ukocha. Au
Katika maisha yako yote uko unacheza yeye.
kwa maisha yangu yote kwa niuma sana sana bo ni hapa nyuma nyuma.
Hapa nyuma nyuma palikuwa maamuzi ya kuhusu Karebe vya Aigle Noir, ile kitu ikiniuzi sana.
Watu wanasema kwamba Kalebe alikuwa mchezaji wako, lakini nyuma Aigle Noir kamchukua kinyume na kinyume na labda na sheria. Ni kweli?
Hapo ni kweli juu agami silaumu Aigle Noir na laumu Jocelyn na Nene. Eka president Eveye hana problem. Wakati Nene aisha tia kodi, Jocelyn anatia kodi, ndio baleta problem. Joueur hawezi kuwa mtu haona licence ya mtu hana nini.
Na wewe katika kesi hiyo ya Kalebe, ni kesi mchezaji kama ni wako, kunakuwa kuna lisansi za kuonesha kwamba mchezaji huyu, vyote ulikuwa navyo hivyo.
Vyote vyote na mafea ya match. Ni licence alicheza munani mwa hii ekipe gani? Tu ni mpana Interstar, Volontaire, Vitalo, zote club d'origine biko natia Académique Mbusu. Mais comment le joueur ataenda Rwanda, Nene na Jocelyn wanageuza vitu.
Lakini inasemekana kwamba sijui palikuwa vision nini ya kuchanga.
Ndio ile kushindana kwa mbele kuuzisha ule Richard. Ule Richard njo aliuzisha Scorpion, lakini akuuzisha Académique. Aliuzisha Scorpion kwa Aigle Noir. Lakini akuuzisha Académique yangu.
Kwa hiyo lakini katika upande kipindi kile Richard yupo kama president Kalebe alikuwa anajulikana kwamba ni mchezaji wa Richard.
Njo. Hakukuwa munumbi.
Alikuwa hata jaja.
Na wakati tumefanya ile tulikuwa tuko sote pamoja tunazungumza. Bakanipatia bakamata malisansi yako hii wajore bako aba ba huko. Karibu alikuwa munani mu academic. Hakukuwa ngambo ingine kule. Lakini nyuma Nene na Jocelyn bakageuza vitu.
Naam, Wembo Sutche kwa sasa anatimia ana miaka mingapi?
Tangeni kwa timu yangu 2000 miaka ya kuzaliwa hivi nakwenda naenda mu 46.
Nasema una miaka mingapi ya kuzaliwa?
Ya hapa na ya mpira ya vrai.
Na ya mpira ulipunguzaga.
Sisi tunapunguza sana.
Naam.
Tunapunguza sana.
Ujanja huyo. Naam. Wembo Sutche, kuna tatizo ambayo iliwahi kujitokeza huko katika timu ya Vitalo, sijui kuna ulishwana na viongozi ulikuwa baada tulikuonaga baada ya kumaliza karia yako tulikuona katika timu ya Vitalo, lakini jinsi ulitoka katika timu ya Vitalo wanasema kama hukutoka vizuri. Ilikuwa vipi? Chanzo ni nini wewe kutoka katika timu ya Vitalo?
Chanzo zangu kutoka katika timu ya Vitalo na palikuwa itilafu. Fanatike wote kitu ya kwanza walifurahi kuona mie naenda kwa kustafu ya Vitalo. Wakapiga mikono. Nikaanza tukatumika, tukaanza tumika mimi na Vie Yaoundé, tukatumika bien papa papa tukatumika. Après kutumika ikabidi Vie Yaoundé aende Nigeria, aniachie ekipe. Kuniachia ekipe nationale ya Mali mwe de 20 iko napita hapa. Akasema hatuja na ekipe yote tunayo, ekipe iko na jina ni Vitalo. Il faut tucheze. Ikabidi pesa ba manze kutetemeka wewe. Bajoe bote abako. Banenda msekafa. Utaweza maji? Nikamwambia wewe acha mimi nitachezesha macho. Tukacheza ekipe nationale ya Mali hapa 0-0. Mwe de 20 iko naenda Coupe d'Afrique na Kigali. Ikabidi vya rudie, vya kurudia, ikabidi wafana banaanza sasa kutaka kutukompare mie na vie. Unaona? Njoo kwa Yesu hivyo tatizo.
Kukosa adabu, wanamkosea adabu mzee Yaounde.
Mimi nawaambia haiwezi kumkosa vie. Vie anaweza kutoka kwa vie. Hata mimi niko chebe hata lakini haiwezi kumaanisha na vie. Ndio tatizo.
Ndio hapo sasa ndo
Ndio tatizo ilianza hapo kabisa.
ukatoka vita.
Nikiwa kutoka pakaingia na wengine mimi na Jamali, Jamali baadaye hivi tuko bien. Hivi tuko bien tunaongeaga lakini hata
Chanzo hasa chanzo cha kushwana wewe na Jamali kilitokea wapi?
bana sio vitu hata kusema mna hivyo. Hiyo sio vitu kusema mkamega hivi naona ni hatari. Ni vitu vingine vinatiaga hata haya.
Na baada ya hapo tulikuona unaenda Atletico. Kama sikusahau.
Atletico nilikuwa tu niko rafiki sana na Cedric.
Kazi.
Kaze Cedric. Juno tukao kustafu mwa equipe nationale. Hapo kwa ananitanita kwa kwanza maana nakuya akimaliza kufanya entraînement ananifuata. Wewe mbona unaona entraînement ilikuwaje? Afu namwambia fanya hivi kosoa hivi naona hapa ni hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Njoo hivyo nilikuwa kabisa lakini sikuwa nakala kubande tushi. Lakini nilikuwa tu kama vile conseiller. Akishafanya entraînement ananiuliza hii list napanga huko match siko unaona ni hivi ni hivi ni hivi.
Wembo Sutche, miaka ulicheza ni mingi. Leo hivi ni kitu gani ambacho unaweza kujivunia kwamba unacho likitoka katika mpira?
Kitu gani nataka kujivunia hivi katika mpira kenye ninacho bo.
Ni vingi, ni vingi. Ni vingi. Ni vingi kabisa. Poko wewe wanajua kama ati Wembo Sutche hana nyumba, hana nyumba aje. Ndio kitu cha kwanza watu wengi wanakimbilia.
Aje tu Wembo.
Hana nyumba aje. Hiyo ni siri yangu mimi najua yeye. Bila jua kama niko nayo, akipo kwa wengine watakwambia eti hana. Juba na yeye anatoka Mutanga na kwa Kigobe hivi leo niko kafe.
Na hama hama.
Asa huyu mtu hapana. Sasa hivi leo niko mimi mwenyewe. Sasa naweza kala nyumba kubwa. Haiwezekani. Familia na madamu yashaenda. Mimi mwenyewe nishakataa. Juu niko napiganisha ni bafati, mimi siwezi.
Umeenda Marekani
Katala, madamu yuko Canada. Lakini nakatala, mimi niko zangu, mimi mwenyewe nishakataa tangu mwanzo siwezi kuingia mwanzo.
na watoto. Jua nini?
Bweni vitu ni la paka watu wengi wanapenda kuniuliza ile siku lakini siwezi.
Wembo, tusidanganyane Wembo, tuambilishane ukweli. Kitu gani hasa we kinakukataza we kurudi kupanda ndege? Ina maana leo ukiwa kwenye staff ya Vitalo au timu yoyote inaanza competition, ikipanda ndege hupandi?
Natuma ajue anaenda.
Juu kwa nini?
Niliwahi kufika niko Mustafa equipe nationale hivi nakuelezea. Tuko mwego poko nikamwambia chef de delegation nipe hela yangu mimi nitakuya kesho nini niboikote juu ya nini. Ikabidi watu waanza kuniuliza uliza sasa. Sasa jua ni tuambie basi. Je, unakatala? Nikamwambia hiyo ni yangu ya muro. Hiyo ni yangu ya muro siwezi. Ilibidi nibakie. Nikamwambia nipatie hela yangu mimi nabakie.
Na Wembo Sutche, leo hivi tunataka tuende katika uchawi. Uchawi upo katika mpira?
Oh, api? Hamna. Uchawi ni ujanja tu. Hamna uchawi kwa mpira
Hamna uchawi. Leo tunaona watu wanatumia uchawi sana, anaweka sijui vitu miguuni, anaweka herizi, akipata bao ngapi anaona kwamba uchawi unatumika.
Unatumika ni uongo. Unaona uchawi wa mpira ni nini? Ni zoezi. Fanya zoezi. Ndio hata hawa washambuliaji wa mtimu wangu nawaambiaga, mimi nilikuwa najua vendredi. Nakuwa najua tu hii match itafunga. Pako match tu unakutana ilikuwa periode Vitalo Flamingo, ile Flamingo ngali Flamingo, Flamingo unakutana ukafe yote kwa stade. Tuwe kufunga CBC kama unakumbuka, niliwafunga goli ngapi mimi mwenyewe. Na nikamwambia Tambwe, huyu match itafunga goli 3, Tambwe Floribert hapa na Tambwe. Asema utanionyesha goli utavala. Nikamwambia ukuye. Nikavala macho. Unaona mimi natia kitu nikavala. 15 minutes nikoshafunga goli 3. Eti uko nao mwili wapi? Si uniambia, unaona hapo kwa muda. Lakini ile entraînement yangu ya mwisho ya vendredi nakuwa nishajua hizi match napaswa kufunga goli ngapi.
Lakini kama sikusahau Wembo Sutche niwahi kuona anamwaga uchawi zamani mgoli. Na yeye niwahi kuona Wembo Sutche.
Wapi? Hawezi.
Niwahi kuona anamwaga vitu golini zamani.
Hiyo ni uongo, siwezi.
Leo hivi unapinga uchawi na wakati ulimwaga vitu.
Hamna. Itakuwa ni uongo. Kuniona mimi namwaga kitu mgoli?
Ulikuwa unamwaga, unaona unatingisha nyavu pale, unaona unatingisha nyavu,
Sikumbuke hiyo match kweli, siwezi.
Ukiwa na vita leo hata Manyema.
Manyema sasa hapana.
Naam. Wembo Sutche, sasa tuliona baadhi ya wa legend aidha wachezaji wa zamani ambao labda mnaweza kuwa sifikiri labda mnaweza kuwa mlicheza nao katika timu ya taifa kama Valeri Bangama na wengine wako nasoma ukocha. Wembo Sutche ni vipi? Leo uko kocha wa akademia yako Wembo Sutche. Je, utakuwa kocha una listen?
Kiukweli pale kukocha na mimi nishapita mu C, B, kama ni D, C nishapita, lakini unaona kama pale pana tatizo. Pana tatizo kabisa pale kule centre technique. Pana tatizo kubwa.
Tatizo ipi?
Tatizo kubwa inafika juu tunaanza inataka kufikia paka wenyewe ile centre technique kocha wewe anataka njoo wa mtimu club fulani. Hivyo vitu ifo wakemee kabisa federation.
Na una uhakika na hivyo ambavyo unavyosema?
Ni uhakika juu na biko. Na nishasikia na ba president wa ekipe washabisema kama pale wanakuwa napigia mtu simu, bana ule kocha fulani ule hawezi mutoe huyu, sisi tutakupatia kocha hivi na hivi. Kukifikia hapo naona kama ni hatari.
Na kama ni kweli, sina uhakika kama ni kweli, ni ushauri upi ambao unawapa?
Ushauri na wapa wamwache. Kila kocha waache, alipata bateka kufikia kule timu bamwache akoche mpaka mwisho amalize, bikimshinda huyo president amutoe, hapana yebo ba propose kocha wabo.
Ndio. Na ni lisansi ipi ambayo unayo Wembo Sutche ya ukocha? Leo tunaona kuna C, kuna D, kuna A, kuna B.
Mimi nilifanya D na C, lakini hivi nisha kama siwezi kurudia eko.
Kwa nini? Kwa nini Wembo?
Tunaona kama hivi tuliko nasema na paka wakati niliorganize tournoi miezi inaisha. Hapa tournoi de la paix.
Niliorganize tournoi papa paka mwisho, ilibidi ba RTNB waniulize, nikawaambia kama batu biko na wa football ya Burundi ni ile bureau technique. Juu ya nini wanataka kufanya chance ya mtu, wanataka kuitia pembeni wapatie kwa mtu mwingine.
Na je, wewe kuna ulishapokonywa chance yako?
Mie wakati na unaona hiyo hii New Oil tuliuza, mimi ndio nenda kuuza. Ukaangalia makaratasi yote ya New Oil kwa wapi naenda na franga kwa wapi, Wembo wende huku tunatumika na president nani Somaila Pauline, wende huku ni mie.
Ismail.
Unaona? Lakini wakati na ikochele ekipe ile ile ndio technique nakwambia balianza tiku. Ega mimi nishakoche ekipe mingi, nikochele vitalo iko vile niko nitumika mkipe na ega experience nishaipata. Na yeye mwenyewe siku ya kwanza ni ile biwe hapo wakati naenda mu stage tu ya kwanza walisema bwana hawa wanacheza football ya haut niveau, ni kukosoa vitu vidogo, sio vitu vingi. Lakini hapo hapo wa kwanza ndio wa kwanza kupinga. Wakati niliingia mstafu wa ekipe nationale nikizana kukuwaka palikuwa wengine wa journalist na wengine wa nani, ilikuwa ni bala.
Nilikuwepo pale.
Ilibidi mtu apinge. Ilibidi mtu apinge sasa kwa nini mnamleta mbwa ya nini?
Na hasa nani alikuleta katika timu ya taifa kwenye staff? Lydia.
Nilipigiwa simu, sio hata ilikuwa period ya madabili, lakini nilipigiwa simu nilikuwa nyumbani naona tu nataka kuacha kamunde kwa siku hata na wewe mkicho. Ikaitwa bwana kwa mfederation ngamba tie. Ni federation kufanya. Ikabidi nije, akaambia ingia kuingia nani akakuta pana kocha wamejaa. Sawa kocha ni vitu gani? Ikabidi wamwambie bana Amrusha akaingia, madamili akaingia bana bana nataka kusema staff yenda tumika mwa hii ni pa pa pa. Bana sawa alifika fasi yangu kusema Wembo Ilibidi mtu apige paka na kumeza pum. Hivi ni viki muzani Wembo kuriki ngapi?
Huyo ni nani?
Ah. Ningana moyo shamjua tu. Hivi ni viki muzani Wembo kuriki ngapi? Hivi ni viki muzani Wembo kuriki. Akima nita kusema nishima madam akanikalmia akaniambia kalma.
Akagumuka jamaa. Kwambia relax.
Okay, basi mumutimu staff asingimwe madam akamwambia atatumika na bataka atabonesha experience juu ya kufunga hivi na hivi anapasha kuongea. Ikabidi ule mtu atoke mwenyewe pum.
Akagumuka.
Akagumuka akaenda. Na ndio maana nakwambia pale mie na ile bureau technique ni problem. Paka hivi. Batakwambia hata nikifanya stage batakwambia hata alishindwa, tashindwa nini mimi kitu ya kukocheke kitaanza kunishinda nini?
Lakini Wembo, kama unataka kuendelea lazima usome Wembo. Lazima uwe kocha na uwe kocha mkubwa kama kazi leo hivi.
Labda naweza kuomba kuinchi, naweza kwenda hata muinchi nyingine, hakuna problem.
Kwa nini? Kwa nini? Ni mtu gani ambaye wewe anakukataza kusoma? Mtu mmoja kwa nini huwezi ukaachana naye ukaendelea unasoma?
Ni vitu virefu ile nani bureau technique hapa. Majuzi niliongea na mtu na sketi hapa na ule mtu yuko nakutana kusema vizuri, mbona nikaacha bana. Hakuna kunisema atanisema vizuri. Mimi natumika na wapeti wangu, objectif yangu najua, nataka watoto wafike fasi fulani. Najua unaona ekipe ya Wembo ikicheza fasi, unaona kama watu wanacheza, tunaenda kuona football ya bien. Je ni wapeti biko bien formé. Niko na jaranja, niko na plus de 15 ballons. Benye bako pane na mabaro kama ni maelfu na maelfu. Eske kama naniidea nipatie hata bana, huyu mtu yuko na watoto wengi, tumuongezee hata ballon. Hakuna. Mimi banazoeka mule, hakuna kusaidia mtu. Juu ya nini? Ah, ule Wembo, ufo ashindwe tu. Na mimi kushinda ndio sitashindwa, tatumika paka mwisho.
Ni kitu gani sasa leo hivi unaweza kuambia nini mashabiki ambao wanatufuatilia kwa sasa leo? Kuna akademi, pako baadhi ya wachezaji wenzako wako nje, pako baadhi na watu ambao wana pesa, wana nia, wana uwezo, wanaweza wakasaidia akademi yako. Akademi yako inahitaji nini ili iweze kusaidiwa? Ni kitu gani ambacho wewe unahitaji hata leo wala kesho wakisema tunataka tumsaidie Wembo, unaweza kawaomba watu waweze kusaidia?
Kikubwa akademiki yangu iko bien juu haikose kitu. Kieneza kwamba kunisaidia ni nini? Kutafuta. Je, niko natafuta hivi. Unaona kama hivi na mimi na Marongo docteur hivi tushakuwa in contact. Il faut nitafutiwa manager, il faut apeti watoke basi wakia hapa. Ndio kitu tunakosa hapa. Kama nikipata mtu akunisaidia juu ya batoke hawa watoto hapo sawa. Lakini mtu kama nisaidia tu nuzi balo, nuzi mayo asikose vraiment. Hizo mayo niko nazo vitu niko na jeneza kabisa.
Kila kitu unacho, umejieneza. Na unasaidiwa aje? Ni wewe peke unaipata?
Hakuna mtu kunisaidia, mimi mwenyewe. Pako hata watu wanashangaa.
Au una sponsor kimya kimya?
Labda pako watu wanashangaa, unaona kama niko na timu ngapi unajua? 3e division, 4e division.
Hizo zote ni zako.
Kade mbili plus minime. Unaya kudumu zile ekipe kumwaka unayota utatoa franga ngapi?
Kana uliwekeza.
Kunaona kumwaka utatoa franga ngapi?
Uliwekeza wewe.
Ni hatari, ni hatari sana.
Timu tatu, zaidi ya timu tatu nafikiri.
Zaidi.
Na hakuna misukosuko hata unapata.
Misukosuko yeye iko ni ile kwa tu mtu aya bebe mchezaji wako.
Anakudhulumu haki yako.
Ya bebe njoo yeye nishakatala, njoo maana niliingia kwa system ya management.
Management.
Ifo watu wangu watu kupokea ya kafi, ifo bawe nini kijo kinatumika sana na marongo hii. Niliamua bana umwe tushirikiane naye juu ya kuchukua chukua juu ya mtu ovyo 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 inakuwa sio vizuri.
Na katika kumalizia Wembo Sutche, wewe ulichezea timu ya taifa Burundi sana na umeishi sana Burundi. Tuongee hata Kirundi kidogo basi. Watu waje hata kama kile cha bongo bongo. Juu najua inajulikana hiyo, inajulikana kama watoto ambao walizaliwa Buyenzi ni wachache sana ambao wanajua Kirundi.
Ile
Unaweza kuwa uko Mrundi lakini kutokana kuzaliwa Buyenzi, kuzaliwa kwako Buyenzi kukakufanya usijui Kirundi na uko Mrundi. Wembo Sutche bite.
Ni sawa.
Umeze neza.
Nimeze neza cyane.
Umeze neza cyane. Mbe Wembo Sutche yatsindiye Intamba mu Rugamba ibisindo bingahe?
18.
18. Nabaye bakinyi bagiye bakugora basi wovuga ati aba bakinyi bagiye bangoye cyane mu kuzibi.
Ana numwe ngaho mu Burundi.
Wembo Sutche rero academy yawe wifuza yuko igera hehe, wifuza yuko bayifasha iki?
Academic yanje biriko iragenda neza cyane. Iriko iragenda neza cyane.
Kugendera ni
Kibazo gatoya ni ibibazo tubintu twemo bakinyemo, c'est ça le problème tu. Kitu naniambia, nafika nakumbuka Gabon. Nafika nakumbuka wakati niko Gabon. Nilikuwa na mrenyo wa Barundi. Bana nataka kunioblige niongee Kirundi. Yeah, tulikuwa na nani huyu?
No.
Hawe tumika hapa mdungu nani? Ambassadeur nani? Alikuwa ambassadeur Tanzania nani na sahau jina yake Wakamenge hapo. Amuri Leandre. Alikuwa jamangu sana Gabon, alikuwa daktari. Tulikuwa tunalala naye, tunashinda nikatoka Mwanda nikakuja Libre vile tuko naye.
Anakuoblige.
Nikienda Murenyo alikuwa ananiambia bana bana kusema Kirundi. Yaani hatari sana.
Il faut sema Kirundi akasi. Lakini inakuwa ni kweli, unajua kuwa Mrundi, unajua sisi wote tumezaliwa Buyenzi. Na tuko Warundi, tulizaliwa kabisa, tuko Warundi kabisa wa damu, lakini kutokana na ile kuzaliwa Buyenzi unakutana Kirundi.
Matatizo.
Kirundi inakuwa ni shida, lakini inatubidi tukijifunze ala kuli hali.
Shida sana. Bon, sio shida sana. Juu tuko kumonde ya futi, na monde ya futi inasema Kiswahili tu. Ya, hapana monde ya futi, hapa Burundi watu kamande football. Juu zamani football ilikuwa ni Bwiza, Buyenzi na unakutana ku football ni Kiswahili. Lakini leo unaona kama ivisha saga pote. Ndio maana ifo kwenda kuzoea nako Kirundi na kwa ni vizuri sana.
Ni mchezaji gani hasa anaichezea timu ya taifa Intamba mu Rugamba kwa sasa, Wembo Sutche anapenda?
Wewe si unajua mwenyewe peti yangu Saido, si unaona kama
Mtu wako yule.
Mtu wangu. Ule hawezi kufika hajaniita.
Mtu wako.
Haja
Au ni kwa sababu anakusaidia labda? Tu wa kweli ba.
Vitu ya kusaidia, Tena mwana nisaidia hivi, nilikuwa ni sababu kazi Cedric.
Cedric Kazi.
Ndio mwa amelipa affiliation mwaka yote ya timu yote.
Ndio alikupa?
Affiliation. Tunaona kwetu tuko same division na kati mtu tunalipa ma affiliation.
Alikusaidia.
Hivi tulipe equipe moja 110 000 par équipe, 110 000 par équipe. Ile yote affiliation yeye ndio alilipa.
Kweli.
Kazi Cedric vraiment merci kabisa.
Acha nikushukuru sasa Wembo, nafikiri kwamba siku nyingine tutahitaji labda uje uchangie mchango wako labda kwenye timu ya taifa, aidha kwenye soka la Burundi, utaweza kutupokea.
Hamna tatizo bwana. Ukiniita mimi niko tayari kabisa. Sina tatizo kabisa.
Ego, uyo rero ni uwitwa Wembo Sutche, yigeze kuba umusatirizi akomeye cyane w'umugwi nserukiragihugu w'intamba mu rugamba, w'umugwi wa Vitalo, ndetse n'umugwi wa Manyema Fantastique. Ngira mwumvise ibitari bike aho yashoboye gusigura carrière yiwe y'umupira w'amaguru, ibyagiye bimushimisha, ivyagiye bimubabaza ndetse n'ibindi bitandukanye. Reka rero ndabashimire mwese mwashoboye kudukurikirana muri benshi, ndetse nkaboneraho n'akage ko kubifuriza umunsi mwiza, mubandanye mukurikirana ibiganiro bica kuri Indundi TV. Bye bye.